Yo, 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 hi guys, I'm Chyka Musiq kama Kevin.
Na mi naendanga kwa jina ya Dan. Mitandaoni ni Dajem Media ama Dajem Studios.
Kwa nini social media zangu handles ni Chyka Musiq kila pahali. Mimi ni msanii.
Yeah, yeye ni msanii na mi ni videographer.
Yeah. So, what? So jamaa anafanya kazi safi sana.
Thanks, thanks mzee.
Unaweza push kazi yake pale ukipata link, ukipatana na link kwa groups za WhatsApp, msaidie ama msaidie kupush nini brand yake kama Dajem, push hizo links, anafanya kazi safi na tuko hapa kusapotiana. Pia ukipatana na zangu ngoma zangu music,
Yeah, fanya ile kitu, fanya ile kamambo manzee. Haita kucost anything anyway.
then ni free, it's free.
It's free manzee.
Yeah.
Ukipatana na yako ka link, we like, drop your comment hapo hivyo manzee. As in tuinuane tu, msanii ainuke, hadi wewe utainuka kimaisha.
You guys bado ukisupport mtu si ufala, ukisupport mtu pia Mungu atakukujia bana, atakujia kwa mingi sana.
By the way, it's true. Kabisa.
Milango zako atafungua na stuffs. Hatutaki kupreach sana.
Anyway.
Sisi tuko hapa tunataka kupush brand Dajem, tunafanya nao video production, audio production, mko sorted na side yangu na launch soon. Wanaonanga stuff nafanya na launch First Class Music Africa iko on way. Kuna vitu tunatengeneza, tuanzishe hiyo brand ya audio production, so you guys will in ready for that, na vocal training na hizo stuff zote unaona.
So like Buda, unataka kumaanisha like kenye unataka kuanza ni apart from it being your recording studio, bado itakuwa ni kaa shule ya kimziki hivi.
Itakuwa ni kaa shule cause for sure mimi nafanya muziki, kuna watu wamenikubali, wanasema story ya writing, wengine wananiambia niwaandikie songs, niwauzie wafanye wanamuziki.
Ah, nice.
Unajua hii game tunasaidiana, alafu ni like kuna msee hauwezi peke yako manze.
Hauwezi, hiyo ni true, very true.
Tukisema huwezi peke yako ni kumaanisha hauwezi fanya content alafu wewe mwenyewe ukuwe ni wewe una view peke yako. Lazima ufanyie watu, unaona?
Yeah, by the.
Pia mimi kuna kwenye nasaidiwa, siwezi kuja nishutie video. Lazima nipate mtu kama wewe tubonge vizuri. Juu you are there for kufanya hizo stuff. Unishutie video, audio nitaenda kwa mtu mwingine, unaona? So mimi naanzisha hiyo kitu kuzia wasee. Nitakuwa tunaonyesha nini hizo 4 steps za kufanya music, audio, nini composition, recording audio, video production na marketing, hizo kama hizo. First Class itakuwa inafanya stuff kama hizo.
Okay, nice, nice, nice. So jina ni First Class, eh?
First Class Music Africa.
Na we ndio like okay, kuna wase wengine una work nao in terms of wasanii, in terms of wase wa audio producers au wase kama hao.
CEO. Wengi. Personally mimi ni msanii na mwandishi, unaona?
Okay.
So mimi hata sitakuwa ati kwa game sana, cause mimi nitakuwa nafanya my own music, lakini tutasaidia watu. Tuko na producer, tuko na marketer na watu kama hao.
Oh, nice, nice, nice.
Ni kitu tunapanga ndo tukikuja ni ku move, unaona? Juu hii game inataka hivyo. Unaweza invest sana kwa video, audio, lakini usahau the most critical nini part yenye ni marketing.
Okay.
You air your content, unaona?
Okay.
Kwa TV chezwe, kwa kila place unaona inasukumwa.
Hiyo ni true.
That is very important, marketing.
So like mtakuwa mkifanyia wapi? Ni kitu, how do I put it? Ni kitu sasa mnataka kufanyia like home ama mna set up place? Yeah, or is it open to other people ama ni
Kila mtu ako na access ya kuingia kwa studio, kwa booth, record. Si ati ni kitu strictly hours. Hii tunaioni yes, lakini tunafanya hivyo kwa ajili ya wasanii, unaona?
So eventually utakam tu you open up like kwe hadi una sign wase wengine.
Recording studio.
Oh, nice, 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 nice.
Mungu akituwezesha, unajua ni step by step man.
So nimesikia ni First Class Music, eh?
First Class Music Entertainment Africa.
Na huu ndio msanii. That is awesome manze. Big up. Hadi music yako inakuanga very very fine.
Shukran man.
Hadi your level of writing inaonyesha nanga manze wewe ni msee mature na msee anajua tu Kenya na kete Kenya anafanya.
Asante bro.
Juu industry manze ukaangalia Kenya ina lack saa hii ni yako tu ka I don't know, sijui venye naweza put, but kuna yako ka maturity aspect manze.
Shukran man.
Juu unapata like music ile unaona ile touching like ile music ya kina Otile wanafanyanga.
Ka
Wasi sasa wamepotelea ile genge. So wasi wenye wakufanya, wasi wa kufanya music yenye unafanya ndio hatuna, wako less sana.
Gengetone,
So for that manze, Big up mazee, eh?
Shukran, najua watu watapokea. 'Cause kazi ziko pale YouTube Chyka Musiq, kuna Penzi Safari zingine hivyo hivyo.
Eh. So kama go to his channel Chyka Musiq, Chyka Musiq, Q hapo Q Q C K ama C, Chyka Musiq.
Why? Yeah. Q mwisho ya.
Utapata content yake very refreshing, very new, very mazee ni kitu uta nice.
Yeah. Na tuko ready kufanya zingine. By the way, sasa tunafanya writing tu, ndo tukiingia ni story na production tutakuwa ready. By the way, hiyo kitu ndo kitu important. Kwa msanii ni vizuri ukuwe na kitu ya kurecord. Ngoma ikicome through, melodies kuna zenye zinakujanga alafu zinapotea at time ya kurecord.
Kabisa. Kabisa.
So tukikuwa karibu na wewe, time unasikia ngoma ina come through, sisi utakuja tufanye na yeye ngoma. Kwenye utahitaji kuguidiwa tuko, tutafanya hiyo kazi, ndo tupush tukiwa pamoja, unaona? Umoja ni nguvu.
Umoja ni nguvu.
Yeah, kitu kama hiyo. So hivyo ndo tunapanga kufanya.
Kabisa kabisa. Bro manze, tulipatana like 5 years ago, is it?
Nakumbuka manze, ilikuwa 2016.
2015? 2016, eh? So haijakuwa rahisi manze.
Enyewe hiyo safari haijakuwa rahisi. Na tulipatana nani alikuwa anatafuta nyumba?
Ah, ni mimi nilikuwa natafuta nyumba.
Oh, mimi alafu mimi hey, maisha maana ilikuwa imempiga visu.
Manze.
Asikia kupigwa visu na maisha. Mimi niliingia campus. My dad hakuwa well up. Nikaingia 2016. Ni ile mse umeshapita na watu wanatarajia lazima uingie campus usome vitu kama hizo, ukuwe maybe utanini utakuja kuchange situation ya back kwenu back at home, unaona? So nikajoin campus, lakini mimi nilikuwa na ile mindset because nikimaliza shule form 4 nilikuwa nishaanza kufanya biashara, unaona? So nilikuwa na ile mindset, mimi ni msanii, lazima ning'are vizuri, lazima yani nikuwe mtu mwenye mtu presentable.
Presentable.
So ikabidi nimeingia hostel. Nakumbuka vizuri bana, maisha ya campus hupiga watu visu. Nakumbuka vizuri niliingia hostel.
So hebu kidogo, acha twende tu step by step manze.
Mimi
Acha kutupeleka mbio bana.
yeah, hatuna haraka, hatuna haraka.
Acha kutupeleka mbio. So umesema like ndio uingie campus like mzai hakuwa na feel fit.
Sikufeel not I Buda.
Eh. Si hakuwa na feel fit ama unataka
Kifuko. As in mfuko yake ilikuwa ni mahututi, unaona?
Ikwanga ICU.
Yaani ilikuwa ICU, ilikuwa ile step ya mwisho yani. Lakini nilikuwa nimezoea kuwork mimi, nilikuwa na work hata after nikimaliza form 4.
Eh.
Hapo ndo nilikuwa na record mangoma, mimi sikuwa na save.
Okay.
Nikipata 10K studio na record video mingi sana utazipata YouTube.
Unaenda tu studio, eh? Ah, by the nimekumbuka nikipatana na video zako zile za kitambo kabisa, unaona ujamaa amechapa.
Kitambo sana. Vibaya sana maisha man. Ile ulikuwa tu na tafuta do na any means, nilikuwa na hope sana kufanya hawking, unaona? So nikaweza kujoin campus, hata vitu zingine za campus za first year ni mimi nilijinunulia. So una get mimi nikaingia hostel cause mimi sitakuwa najua hii story. Tena mimi nimetoka ushago. Mimi hii maneno sijui ya town town sikuwa mimi nime used to it, you know?
Huko azi eh.
Hivyo. Lakini mimi kwa music nilikuwa napenda music sana, nilikuwa nasikiza ngoma za R&B songs back then, nikiwa hadi primary nikakuja hivyo, unaona? So mimi nilikuwa napenda muziki. So ikabidi pale uliza uliza.
Acha nikuulize, like umesema ulikuwa unasikiza R&B, eh? At the time ni show gani ulikuwa unasikiza sana?
Kiss Radio ilikuwa show ilikuwa inaitwaje?
Eh.
Huyu madam fulani Kari Chimumo na Shaffie Weru.
Kale Chemo ilikuwa inaitwa aje? Rush Hour.
Yeah, Rashawa.
Ilikuwa inaitwa Rush Hour.
Yeah, Rashawa.
Yeah, mzee.
Nilikuwa nazipenda sana hizo mangoma hadi saa hii ndo zimeni motivate sana nikaweza kufanya music, kuandika sana, yeah, vitu kama hizo.
No. Nice, nice, nice.
So una get campus nimeingia hostel.
So umeingia campus. Umeingia hostel kwa mwanaume mwingine.
Ilikuwa inaitwa Sunrise. Ilikuwa inaitwa Sunrise kwa mwanaume beshte yangu. So ika happen ni ile mimi bed zilikuwa bed decker, nilikuwa double deckers.
Double deckers, eh.
Hii mimi nilikuwa na lala chini, bazo ilikuwa na lala juu. Mimi sijazoea hiyo maisha. Ya msee tunakaa na mtu sijui buda, mimi simjui. Jamaa sasa akikuja kupanda kwa bed alikuwa na kanyanga. Unaona hapa kwa kichwa, kwenye kichwa inalala. Miguu masocks, masocks zenye zinatupa.
Na miguu zinanuka.
Jamaa anakanyanga hapa anapanda juu. Sometimes sana nimelala, jamaa anakuja late, alikuwa serious na maisha. Alikuwa anafanya IT. Bazu alikuwa na project zingine noma noma. Alikuwa anakuja usiku. Sikia jamaa time nimelala hivi nasikia jamaa anakanyanga. Buda inabidi nipindue, yani ni ile alikuwa anasumbua sana.
What the fuck?
Mimi nikasema buda mimi hii maisha zi. Buda hatumi do, hana, hako wela. So inabidi mimi Nihame.
Mm.
Buda, mimi nikaenda nikachukua kwa madam fulani alikuwa caretaker, nikachukua nikamwambia buda amesema naye anasema nichukue deposit next month nafaa kuhama cause na anataka kunilipia nyumba outside.
Mm.
Nikachukua mimi pesa ilikuwa 4K, nikanunua manguo zote. Sasa ni kung'ara, marembo sijui mimi ni
What? Uh-huh. Okay, wacha, uko na spora warembo?
sikuwa na waspoil ile, yani nilikuwa nang'ara vizuri hadi watu wanaona msee ako na do.
Uh-huh. Mhm.
Natengeneza friends cause wanasikia mimi ni msanii. Mimi by then niliingia campus nikaanza kufanya marketing ya my songs.
Mm.
Hakuna mtu hakuwa ananijua first year.
By the way, I can remember.
Nilikuwa na jina kubwa first year ya mashow vitu kama hizo.
Eh, nilikuwa nakumbuka kitu kaa hiyo.
Na hyper daro nasema nimeenda show na mwalimu ako kwa daro, unachukua mkono nasema mimi natoka, mimi naenda show. Naitiwa na ilikuwa ukweli, nilikuwa nafanya music sana nikiwa first year.
Mm. Mm.
Hadi ika affect masomo yangu. Nimepita high school na kuna jamaa alitudanganya ati campus life ni kupitia.
Mm.
Sasa ilikuwa na bidii, mimi si lazima nisome lakini nitapita tu.
Utapita tu manze.
Hey buda, hapo ndo niligongwa supu ya kwanza.
What?
Sijui kama ni hapo ama second year. Sikumbuki vizuri.
Hiyo ni first year.
Ilikuwa first year.
First year hukupata. Ulipata?
Sikupata, ilikuwa I guess ilikuwa second year.
Ai, kwanga second year. Hiyo ndio tuenda. Hapana. I guess ni first year, second semester.
First year.
Juu hapo ndio tuingia tukapatana na stuff kama accounting nini.
I guess. Ma accounting man, nilikuwa nasikia zzzz.
Eh, manze. Manze.
Enyewe nilipita high school lakini sijaifanya business na hii course ndo nimeitiwa accounting sijui ni nini nilikuja kuona huko.
Eh, eh. Mm.
So nilikuwa napita zingine accounting na nipiga visu. Hey.
Manze.
Sasa manze
So like umeambia huyu madam sasa ni wanaitangwa aje akupatie deposit.
deposit yangu mimi nahama.
Sasa umehama.
Na si ati nahama najua kwenye naenda.
Eh.
Sasa nahama wapi na nimekula pesa, nimenunua manguo, kiatu ilikuwa ya red, hii ilikuwa refu na match na kofia.
Mm. Umenusha nunua mangu. Nimeikumbuka. Zile masupra zilikuwa zinakaa kisupra na kikofia kia papo. Akumbuka.
Na hizo vitu nilikuwa na kofia mbili sijui zienda wapi.
Aha.
Ni sasa ilikuwa na dem tulikuwa tuna mabishi. Mimi sitataja ama madem ni wengi, walikuwa mabishi yangu.
Mhm.
Kuna L, kuna wengine majina zao zimeanzia na L wawili, wa first year.
Acha hapo si wataje.
Siwataji, so walikuwa my friends wengi sana.
Aha. Big up to you manze, mnajijua kabisa nyinyi wasee wa maana.
Hao wase tumetoka mbali sana na hao wase.
Mhm.
Lakini si ile mimi nilikuwa na madhe alikuwa amenipea lecture ile, mimi ni mtoto wa pastor.
Ah, ngoja hata tuwataje.
Ah, hapana. Ah, we buda, zi staki. I don't. Sasa ni ile lectures nilikuwa nimepewa, na sasa naogopa wasichana, lakini napenda music.
Eh?
Watu wana relate wanasema huyu jamaa ni msanii lazima akuwe anapenda wasichana. Yeah, lakini mimi such kind of things.
Ulikuwanga holy boy.
Msi yani holy sana, unaona? Mimi so do nimepewa nishahama nakuja hapa Nyeri town.
Holy boy. Mhm.
Mse wa kwanza first year kuingia nyumba yake.
Mm.
Nikaingia bed sita. Kwa bed sita.
Okay, like sasa kule campus uko umekaa for like how long?
Mwezi moja buda nikachoka. Huyu jamaa amenisumbua na nilikuwa nimezoea kuguza mapesa 20K, 30K na nimemaliza form 4.
Eh? Manze. Uh-huh.
Pesa mingi nilikuwa
By the 30K at the time manze, kuanga pesa, kuanga pesa fiti sana.
hiyo ndio ilikuwa mingi. Alafu hapa nakuja.
So I remember sasa hii time yote yenye huyu jamaa anakusumbua, sisahau mimi kwenye niko.
Wewe ulikuwa
Napambana na shida zangu na huku.
nakumbuka kanyumba fulani ilikuwa kama bati.
Kama hujawatch hiyo video manze, manze kama hujawatch hiyo video, ingia hapo hivyo Daja manze, utajionea venye.
Ingia hapo Dajem uone huyu jamaa kwenye amekapitia. Tutaenda tu hadi kwenye tulipatania.
Eh.
Sasa ni ile buda nimekaa hapa kwa bed sita, alafu ilibidi nichukue manguo zangu ni hang moja moja nyumba ijae, cause nyumba inakaa empty.
Mhm. Mhm.
Mimi hata wasiwasi unasema bed mattress sina, sikuwa na mattress.
By the way, huna bed, huna mattress. So uko unalalia nini?
Si manguo zangu zile nono nono hizi makoti zenye nitoka nazo mtaa naziweka chini azinalala, lakini nilala 2 days.
Ndizo unatandika chini. What? Mhm.
Mzae nikampigia, hey, buda, umi ulitumia pesa ama nikuje?
Ama uhame.
Chagua kitu moja. Siku ama nirudi home.
Eh.
Maisha ya campus bana.
What?
Ulipita lakini maisha unapitia. Mimi ni unitumie pesa juu mimi siwezi tena.
Ni ngumu. Mhm.
Niende ama niende job juu nilikuwa nimezoea job after form 4, unaona?
Mhm. Mhm.
Mimi nilienda kufanya job
Na sasa huwezi enda ati kufanya job juu uko shule manze.
shule sasa. Lakini nilikuwa na hepa, si unaona na hepa daru naenda nafanya job lakini haitoshi.
Yeah, by the way. Okay.
Kwanza hiyo time sikuwa nimeanza job. Job nilianza after sasa kuamua hii.
Mhm. Ah,
Buda akanitumia 10K sasa.
Mm.
Akanitumia sijui 10K, nikanunua sasa kagas, ka mattress, nikaweka chini na vitu, nikakuwa na beshte yangu anaitwa Willy Boy, naweza mtaja. Unakumbuka Willy?
Oh, by the way, Willy.
Willy, eh, sasa tuka akina wase walikuwa wanaitwa wase wanaitwa Joakim na my friends.
Hey, I was a big up Willy manze. Ah, nice by the way.
Sasa tukasonga ni ile madem fulani, sasa wengine tuachane na wale wa shule wakakuja. Walikuwa madem kadhaa watatu wanatafuta nyumba. Sasa ilikuwa ni kama mimi ni agent. Watu walikuwa wanani advice, "Buda, si ufungue agency. 'Cause wewe watu wakitaka nyumba tao, Chyka, pigie Chyka, ndo hii namba yake, mpigie muulize kwanza unaweza pata nyumba."
Ah, yeah.
Wakakuja kutembea wakitafuta nyumba.
Akitafuta nyumba.
Sasa mi buda, mimi nyumba yangu naona iko sawa, niko tao, lakini noise yenye ilikuwa huko hata huwezi soma. Walikuwa wananiambia, "Sasa hii mlango unaweza acha hivyo ama unafunganga hivi tu juu inakaa ya mbao, mtu anaweza ingia." Sasa mimi nashindwa utaniibia nini na sina shit.
By the way, unaishi wapi? Hakuna by the way, Homage.
Hapa Naivas inaitwa hii building hapo Homage.
Inaitwa Homage. I remember.
Kuna ulikuwa naishi.
But huko hivyo sikuwa ikame. Huko hivyo sikuwa.
Hatukuwa tumejuana, twenda tu.
Ah, eh.
Sasa buda, shida ikanipata nikabidi nimehama. Nikakuja nikakaa na beshte yangu, sitamtaja pia. Pale Kandara. Mama dem tumeachana, wakasema hawezi kaa hivyo, lakini tumeshakuwa friends juu tumejua through kuwatafutia nyumba.
Yeah. Umejuana.
Walikuja kwangu, walikuwa wanakaa chini. Lakini big up to them, hawakuwa wanaringa hizo enzi sana.
Manzee, manzee.
Walikuwa watu wafiti sana, nyinyi ni wa maana na mnajijua hata kama si lazima tuwataje.
Nyinyi wa maana na mnajijua manzee.
Sasa nikaenda place inaitwa Kandara. I guess hapo ndo tulijuania. Nikakaa na mjango siku 2 cause sina place ya kuishi. Niko down ka shit man. Kakaa na siku 2. Siku ya kwanza ni sawa, akapika tukakula. Siku ya pili buda anaenda nje kutembea na mabeshte wake. Juu mimi sina place, I'm homeless as fuck man. So inabidi mimi ni beggar, yani ni ile sina shit.
Ah, we ni beggar.
Inabidi jamaa apate nimepika, nimeosha vyombo, kila kitu, akuja nimpakulie food nimpe.
Umeosha vyombo.
Kama nishakuwa wife cause sina shit. Unaona get? Hey bro, nikamwambia, "Hey buda, mimi unajua mimi nilikuwa nimezoea pesa sasa back then nikimaliza form 4, lakini saa hii siwezi tafuta do vizuri juu niko campus.
Juu ya shule manzee na masomo.
Campus si rahisi.
Si rahisi manzee.
Yeah, buda si rahisi. Unaweza pita.
Yeah.
Tulipata hizo A's, lakini buda ni ngumu, maisha huko ni ngumu.
Kwa itambui.
Haitambui ulikuwa na nini.
Napigwa visu na
Vibaya za roho. Sasa buda akaniambia
eh. So okay, like huyu jamaa sasa angetoka kwake juu sasa amekuhost eh, aende sijui wapi na mabeshte wake.
aende out matembezi na mabeshte. Mimi sina pesa.
Lunch hour ikifika
Akuje kuangalia kama Chyka amepika lunch.
akute ukiwa umepika.
Nimepika lunch nikupakulie jamaa kule.
Okay.
So man, ni kitu yani hadi huwezi imagine.
Ikakuwa tricky sana. Na unajua that is the same situation yenye nilikuwa nina go pale hivyo. Unaelewa?
Buda lazima uhame huku si kwako.
Why? Yeah, manze.
Nakumbuka hiyo story venye kulienda. So yangu ni ile buda nikamwambia, "Buda mimi alipata sijapika." Akaniambia, "Buda, sasa unajua hatuwezi kaa hivi." Na ambaba Kenya alikuwa anasema, "Buda hatuwezi kaa hivi. Yako ni buda utoke huku si kwako.
Yeah, manze.
Buda hatuwezi kaa hivi cause actually mimi siwezi kuwa nanunua food, nakuja naosha vyombo, nakuwa nafanya kila kitu na food akinunua, si unajua nilikuwa nachangia hata kama sikuwa na rent na ni siku 2 before nijue the way forward."
Eh.
The following day, jangu unajua kwenye aliishi kulikuwa na vacant room. Alichukua bidhaa zangu si mingi, si unajua ni manguo tu zimefungwa na
Eh, ni manguo na mattress.
mattress sio time. Zimefungwa pamoja.
Eh, na kigunia.
Nikazipata hiyo room ingia, akaniambia sasa kaa huko, lipa huko.
What?
Utakuwa unalipa huko huko ndo utakaa.
Na sasa hiyo una do.
Ni zimetoka wapi?
Manze mi nakuanga na issue na hawa wasee. Juu si ukitoka huku huku tawa ikwambia ni sawa mnaweza kaa.
Tunaweza kaa na wewe. By the way alinitoa.
Which is that is the same problem yenye nilikuwa nina go through na huyu msee. Na niambia like ni sawa na naelewa kenye una go through back at home, but sasa we come nitakuhost.
Shenzi wanasemanga naelewa what you are going through. Anajiweka kwa kiatu yako ni uongo tu.
Fala tu.
Blood fucking.
So amekutupia stuff. Basically amekutupia stuff nje.
Okay, ni kama amechukua hajatupa ni ile
Wacha. Hiyo ni kaa kutupwa, eh?
call a spade a spade. Ni sawa, let's call a spade a spade.
Si ndio? Like hujampatia permission au umetoka tu maybe ama umetoka kuota nje, eh?
Mimi nimetoka kidogo hapo nje.
Sasa unapata utalipa hii.
Akaniambia buda utalipa hii. Ndio huyu tukiateka.
What?
Alikuwa anaitwa Madhe. Unamkumbuka mama nani?
Eh, nakumbuka, nakumbuka.
Katoto fulani. Mimi nikamwambia mimi juu sina do. Sasa utanipea time kidogo nitafute, ilikuwa tu 2500 hiyo nyumba. Nitafute do kidogo ndo nijue ni aje juu enyewe mimi sina pesa na shit, unaona? Nikaona buda nikampigia. Sasa lazima unitumie pesa, mimi nitakuja.
Either utume do Ama nikuja unikute nyumbani jioni ikikuja.
Ama nikaa. Lakini this time alinisikiza, akanitumia dua, akaniambia, "Wewe niliacha ukiwa unatafuta, ukiwa unajua kutafuta pesa, chukua hiyo 10K wewe jipange."
Ujipange.
Buda, mara hiyo hiyo nikanunua stock za mikeka fulani, zika come through Nyeri, nikachukua mikeka, nika board matatu usiku saa 10, nikaenda pahali inaitwa Nyandarua County.
So uko ndio ulianzia hustle.
Kwa kuhustle buda, nikakuja na I guess nilipata kama kitu 25K. Na unajua niko shule na kuna daro siendi na miss. Nikanunua, nikapata madam fulani alikuwa na hama, amemaliza fourth year, ana home. Akaniuzia bed sijui 800. Na ninunua hadi sahani zake na kila kitu second hand. Una get?
Yeah.
Nyumba yangu mara moja tu ilikuwa empty, hiyo usiku ikajaa.
Ikajaa.
Mungu anaona amekaa through, lakini nachoka sana buda na hustle na kufanya hawking.
Amekaa. Eh, manze.
Hizo nyumba hazikuwa na ceiling. Nilikuwa nauza ma vitambaa zinaitwa Kenya Airways kama umeshaiziona.
Hizo unazijua vibaya sana.
Nikajiwekea, nikakuwa kafundi fulani, nikajiwekea. Ni ile watu wakitembea kwangu hadi huyo madhi kiateka sijui anaona ananipea, anaambia watu naekanga hadi ceiling. Huyu ni mwanafunzi na huyo mwanafunzi ako first year, lakini ashaanza kutembea kumaushago na anaekea watu ceiling analipwa. Unaona nini business mind kwenye ilitoka. Kuuzia watu carpet na watandikia mwenyewe, wanaongezea, nafanya after sale service, wananiongezea tu so juu. Nauza nini carpet 2K, nauza hii kitu mia sijui saba na nawekea. Hapo ndo tulijuana jango fulani anaitwa Dalton. Tukaanza kufanya hiyo kazi ya kufanyia kuwekea watu curtain, kuwekea watu mikeka na vitu kama hizo.
Ah, Dalton, Dalton. Eh.
Hapo sasa huyo beshte yangu mwenye alinifukuza alikuwa beshte yako.
Ah, eh.
Akaniambia kuna beshte yangu, unajua amenifukuza lakini nimepata kazi na nimesettle.
Ah, the thing is kuliendanga hivi. Sasa mi after sasa nikiwa kule hivo, huyo jamaa si ashanifukuza.
Amekufukuza.
Amenifukuza, eh? Literally amenifukuza, ameniambia, "Hey buda, weto mi siwezi lala."
Mimi siwezi lala na mwanaume kitanda moja.
Literally siwezi lala na mwanaume. Hakuna jina iko anatumia kutuita vibaya sana, which is sita mention, but si jina fiti.
Si hiyo jina Kehe.
Kama ni Mkikuyu si fiti manzi. Si fiti. So sasa literally venye huyu jamaa amesema hivyo ndivyo alikuwa anasema.
Nidi kwa maana kehe ni.
Na ikakuwa na dadia.
Jiwe uko first year na yeye ako third year.
Na ikakuwa ndio hivyo. Sina anything ya kufaa.
Na huyu jamaa mlijuana high school.
Tulijuana high school, tulikuwa tunasoma high school pamoja.
Blood fucking.
Ne? Na ya jamaa sasa fulani anaitwa Tony. Tulikuwa tunasoma high school moja. So amenifukuza kula hivyo, mi nimehostiwa like ikwanga now towards the end of that month ndio nikaona, ah, hapa hivi juu jobs sahii ni fiti, nimeanza kupata tudodo kiasi. Sasa naweza hama, mi sitakaa nyumba hizi za mabati. Nataka bed sitter.
Bed sitter. Huyo ndo introduce kwa hizo manyumba.
Nataka bed sitter. So huu jamaa sasa beshte yako, beshte yetu at the time
Ni best yangu tulijuana lakini mlikuwa mnajuana.
tulikuwa tunajuana simply because tulikuwa tunaishi tao. Hivyo ndio like tulikuwa at the time tukiwa campus ni watu wanne tu walikuwa wanaishi tao by the way. Mimi, uja huo Bazu, jamaa fulani anaitwa Frank na jamaa fulani anaitwa Maina Chalo.
Wewe huyo bazu. Chalo.
Ni sisi, so tulikuwa tunajuana. So yeye tu ndio nilikuwa ninajua huyu jamaa nikimcall anaweza niambia kwenye kama kuna daro, ni yeye ndio alikuwa ananipatianga hizo ma updates na kama kwenye naweza pata nyumba juu saa pale hivyo siko comfortable.
Kaa kuna daru.
Na get nilikuwa nataka kuhama. So huyu jamaa sasa ni yeye nilipigia na yeye akaniambia juu mimi si yuko around, basi kuna jamaa fulani anaweza kuonyesha.
Si nilikuwa nakwambia nilikuwa caretaker na nilikuwa agent wa manyumba.
Bana. So ndio sasa hadi ni connect na wewe.
Ukanipigia tukapatana.
Nikakupigia, nikakaa hapa hivi Gangarithi, I remember. Ni wewe jamaa. Oh, sawa, twende hivi nikuonyeshe nyumba.
Tukaenda hivi nikuonyesha manyumba. Ni kama nilikuwa na zangu Nyeri.
Hivyo sasa ndio tulipatana manze.
Tukaenda, wewe ukanikosikia ukiniambia mimi sitaki kama hii single.
2015.
Mimi nataka bed sitter.
Yeah, manze.
Nikakuuliza bed sitter. Bed sitter si unasoma buda, hiyo pesa si ni mingi, si ukae single usave.
Manze.
Unajua mimi mind yangu ilikuwa sasa ni saving saving. Lakini tukaenda tukapata bed sitter, ukani influence pia vizuri, nikaweza kuingia bed. Nikaona pia mimi niko na ufala, pesa ishaanza kuingia sasa. Niingie bed sitter.
Na mind si pesa ya mzazi bana.
Hii tunajitafutia buda.
Ili kujitafutia.
Wewe unafanya writing na vitu kama hizo, mimi naenda na hustle tu, maisha ikaanza kuchange.
Like sasa kwako bedsitter ikuanga kitu kubwa sana.
5K buda, nilipe mtu. Nilipe mtu 5K na nilikuwa nalipa 2500 na though mimi sijai kataa kulipa rent, nilikuwa nalipa.
Manze. Thank you.
Sasa nilikuwa ni influence vizuri, nikaingia bed sitter.
Mm.
Lakini hiyo time buda nimemwacha pale the same place.
Mm.
Mimi nimeenda, alinifukuza, si ndio?
Mm. Mm.
Nimeenda Mungu ameanza kunionekania, nimeingia sasa bed sitter. Lakini pia before niingie hiyo bed sitter, maisha yangu ili change, room yangu ilikuwa smart single, yenye nilifukuzwa nikarushiwa vitu, nilikuwa very smart.
Mm.
Tunakumbukanga kila kitu, nikanunua vitu, nikapata do.
Nakumbuka very very well. Mm.
Jamaa sasa akaanza kuongea vibaya kunihusu in other ways, cause sasa yameshindikana, unaona?
Mm.
Lakini God ni nani? Mungu akanibless, nikacheza kimimi na God akanichezea kaa yeye, nikahama, tukaenda bed sitter.
Aicheza tu kie.
Life ilianza hivyo, tukaanza kuhustle. Maisha ikakuwa hivyo sasa, tukaanza maybe kumiss daru moja tatu, tunatafuta pesa, tukajuana, tukakuwa friends hadi saa hii.
Natafuta tu pesa. Kwa friends na like kila place huyu jamaa amemove, tunakwanga tu tukimove ni like the same same place.
Ni kama tuna ukihama na unajipata na hama.
Na unajipata tu na hama.
Nilikuja kukuambia buda nataka kuingia one bedroom, nakumbuka? Nakumbuka nikisema buda nataka kuingia one bedroom. Unaona pia mimi nilikuwa nafikiria the same thing. Tunahama, yani maisha iko fiti.
Nahama like manze.
Sasa hivi we can't complain. Hiyo ilikuwa enzi za kitambo.
So episode 2 inakaa manze.
Tuko yani tufikie hapo kwanza.
Just wacha tufike tu hapo hivyo.
Tufikie hapo before tuingie sasa hivi venye tunafanya na stuff kama hizo.
Juu manze huyu jamaa ako na story fiti. Hajawaambia akiwa home time alikuwa analala njaa, but hiyo ni episode 2.
Oh, God, hiyo tumeiacha kwa episode 1, lakini hiyo ni noma.
Hiyo ni episode 2 manze. So kufind out manze, just finye hiyo, bonyeza hiyo kitu.
Ni ile tuache hiyo story. Actually, ukikosa episode 2, that is the best thing ama the best part that you utamiss.
Iko wapi? Inakwanga wapi? Manze.
Hiyo ni noma.
Manze. Manze, juu mi namkumbusha juu amenipatia.
Ushaipatwa na njaa, unaenda hivi.
So manze, just watch out for that episode manze. Ina come next week manze.
Ni noma.
Because huyu jamaa venye amekapitia.
Shukran. Yangu ni serious.
I know, I know, I know.
Watu wanasema mtu ako sawa saa hii, lakini hawajui kwenye umetoka.
Manze, manze.
Buda.
Na kitu ingine buda mi wanasema ni like na niliinsist kwa hiyo video ingine yenye nimefanya kwa channel yangu. Like kama una promise msee like utamhost ama utamsaidia in one way or another, make sure umecome through for huyu msee. Juu hujui kenye anapitia at the moment, si ndio?
Man, na uache kutusi watu ati juu mtu hana kakitu bana ati afikiri man.
Na afikiri manze.
Ni time man.
Ama unaona beshte yako huwa na naongea kuhusu wasi wenye wako campus sasa.
Ni God's time man.
Unaona beshte yako ama beshte yenu ana miss miss madialogue, unafikiria oh, huyu jamaa ni mlevi sijui nini.
Ni mlevi, bangi sijui shit man.
Manze you don't know shit yenye ana go through.
Party. Hujui hata fees kama ni yeye anajilipianga manze.
Manze juu hiyo ndio like
Manze watu wanadhania ati help mtu pewa ulewe man. Mimi help nilikuwa napewa, nalipa nayo rent, nalipa nayo shule na bado haitoshi.
naitosha.
So una get mimi yani nayo hiyo kitu imeniharden.
So manze like ukaamua tu kusaidia msee, we msaidie tu na roho yako like umejitolea.
Roho moja. Are you together?
Like hivi ndivyo unataka kufa, lakini si kuita ati msee come nikusaidie alafu then una end up tu kumfanyia madharau.
Tena wa shit man, washenzi fulani ni kama msee ni gender ni dem.
Si fiti.
Mtu anataka umsaidie lakini wewe una take advantage, una get?
Manze, hiyo kitu hiyo ni cut.
Maana watu ni kasi bana. Kama usaidii mtu achana na mtu man. Atikiori mo man.
Man, utigere mo todo
Taduru wewe ni uroe advantage, una take advantage of someone cause anakuambia nisaidie in this way, yani kama huwezi.
Bana. Unaona like sasa yeye amekuwa cash cow. Si ndio mama? Haya mademu waache kuchukua maboi kama ni poverty eradication scheme manze.
Man.
Sisi si we are not banks.
We are not here to eradicate your poverty. Unajua nini?
Manze. Ama kurehabilitate mtu.
We are not rehabilitation center.
Manze. So iko hivyo.
Lakini it was
So episode